Je, unataka kufikia mafanikio na ndoto zako? Basi kama unataka kufikia mafanikio na ndoto au malengo yako, ni muhimu sana ujue kwamba kuna gharama ya kulipia. Gharama gani? Gharama hii ni ya kuachana na vitu unavyovipenda au kuacha vitu unavyovipenda ili kuweza kupata kile unachokitaka. Idea ya mafanikio kuna muda huwa inafurahisha sana, kwa maana kwamba kuna wakati ukiwa unahitaji vitu fulani, basi inabidi uwe tayari kuacha vitu fulani. Yaani ili upate kitu fulani, kuna baadhi ya vitu unatakiwa usacrifice, uachane navyo. Kwa mfano, unatamani kuwa na six packs, unatamani kuwa na mwili ambao ni athletic, umekaa vizuri mzee, muscles nini, unatakiwa uache labda tabia ya kulalala sana, uamke asubuhi ufanye mazoezi, una sacrifice usingizi wako. Lakini pia unatakiwa upunguze kula aina ya vyakula fulani fulani ambavyo vinaongeza sana mafuta labda na sukari. Vitu vitamu vitamu unapenda penda chocolate manini, pia unatakiwa uyaache au uyapunguze, upunguze au uyaache. Kwa hiyo idea ya kusacrifice inaweza ikaonekana kama ni idea fulani ngumu wakati mwingine. Na leo hii nataka niongelee gharama gani unatakiwa kulipia, especially tunapoongelea kwenye jambo la kufanya sacrifice. Sacrifice kivipi? Kwa maana ya kuacha unachokipenda ili upate unachokitaka. So twende tusikize mwandishi wa kitabu cha Jinsi ya Kufikia Ndoto Zako anasema nini, kaandika nini kidogo kuhusiana na sehemu hiyo. Anasema kuna baadhi ya vitu ambavyo unavipenda sasa hivi utahitaji kuachana navyo ili tu uweke muda wako na nguvu zako zaidi kwenye kutimiza ndoto zako na malengo yako ya muda mrefu. Hebu jiulize, ni vitu gani ambavyo unafanya sasa hivi ila havikufanyi kusogea mbele kwenye ndoto zako za kimaisha? Na hivyo vitu ni vingi sana, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni gharama ya tatu. Na tuendelee moja kwa moja na gharama ya nne ambayo pia unatakiwa kulipia ili kuweza kutimiza ndoto zako. Anasema hii ni gharama ya kufanya kazi kwa bidii au kujituma. Kumbuka kuna tofauti kati ya kufanya kazi na pia kuna kufanya kazi kwa bidii. Hii ndio kusema kwamba utapaswa kufanya kazi zaidi ulivyozoea, kazi zaidi ya ulivyozoea. Utapaswa kuweka juhudi zaidi ya vile ambavyo umezoea na utapaswa kufanya kazi kwa saa nyingi zaidi ya vile ulivyozoea. Kufanya kazi kwa bidii. Muhammad Ali, yule boxer, alipoulizwa kuhusu push-up ngapi anafanya pale anapokuwa anafanya mazoezi, alisema sijui, kwa maana pale ninapoishia, pale ninapohisi kuchoka ndio huwa naanza kuhesabu. Hii inaonyesha wazi kuwa mtu huyu alikuwa amejitoa kulipa gharama kubwa sana ya kujituma na kufanya kazi kwa bidii zaidi. Yaani kwamba Muhammad Ali, unapiga push up ngapi? Anasema sijui, kwa sababu pale ninapochoka ndo naanza kuhesabu. Kwa maana ameshapiga push up labda 150, 170, ameshachoka kabisa, yuko hoi, ndo anaanza kuhesabu sasa ili apate motivation. Sasa ndo naanza 1 2 3, kwa anapiga push up zake labda 15, lakini kuna push up 100 na ngapi ziko chini hazionekani. Kwamba what you see is only a tip of the iceberg that you don't see. Kwamba kile unachokiona ni kijisehemu tu cha sehemu kubwa ya barafu ambayo huioni. Unakuta unaona kijisehemu kidogo hivi, kumbe huku chini mzizi ni mkubwa sana. Kamti, mti unaweza ukaona kama mti mkubwa mkubwa hivi, lakini huku chini kumbe una mizizi mirefu imeenda mbali zaidi. Urefu wa hiyo mizizi huenda ni mrefu zaidi kuliko hata mti wenyewe. Nimekufundisha mambo mawili kwa sasa. Gharama ya kwanza nilokufundisha katika somo hili ni gharama ya kulipia ile ya kuacha kitu unachokipenda ili kuweza kupata kitu unachokitaka, tunaita kusacrifice. Na gharama ya pili ambayo unatakiwa kulipia ili kuweza kufikia ndoto zako ni gharama ya kufanya kazi kwa bidii, kujitoa, kuchakalika ile yenyewe, kufanya kazi kwa bidii. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Naamini kabisa kipo kitu ulichookota katika video hii. Tafadhali hakikisha unaandika hapo chini, niambie kitu gani umeelewa zaidi, kitu gani ulikuwa unakifahamu before, kitu gani leo ndo mara ya kwanza, na kitu gani unaenda kukifanya kuanzia leo baada ya kupata ufahamu huu. Shukrani sana Obeid ambaye yuko nyuma ya kamera, na shukrani sana kwako wewe kwa kuendelea kufuatilia. Usiache kutupa mawazo mapya nyakati zote ambapo unakuwa unayo au unaona kuna kitu unahitaji tuongelee, tuambie pia. Usiache kushare pia linki ya video hizi kwa watu wengine. Na kwa maarifa zaidi kuhusiana na jinsi ya kutimiza ndoto zako, kumbuka kitabu ni hiki, kinaitwa Jinsi ya Kufikia Ndoto Zako, kimeandikwa na Bwana Godius Rweyongeza, na kinasema kwamba kesho yako ipo mikononi mwako. Mimi ninaamini kabisa hilo kwa nguvu zote na kwa asilimia zote kwamba mafanikio yako yapo mikononi mwako.
Ni maamuzi yako wewe unafanya nini ndio yatakupelekea huko, sawa? Kwa hiyo ukitaka kupata kitabu hiki kinauzwa shilingi 20,000. Namba zipo kwenye description, tafadhali soma, mpigie mwandishi, muulize, mwambie vyovyote vile, au mtumie ujumbe, utapata kitabu hiki. Mpaka wakati mwingine tena, Success Path Network, each one teach one.